Unajua kuna hazina kubwa ya vitu vikubwa sana ndani yako, havijaonekana bado, havijulikani, na hata ndugu zako hawawezi kujua na hawajui na hawatarajii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unanielewa vizuri eh?
Ndio baba.
Lakini kuna namna ambavyo Mungu amekuweka, kwa sababu ninachojua ni kwamba baada ya muda mfupi, siku chache zinazokuja, Mungu atabadilisha moyo wako, utakuwa mtu mwingine, sio kama ulivyo sasa.
Amina, amina.
Lakini there is a spirit of leadership kwako na spirit of greatness. You will be greater than hivyo ulivyo.
Amina.
Unanielewa?
Amina.
Umewahi kujua kwa nini ndugu zako hawakuelewi, hawakuamini? Yaani mara nyingi wanakuona kama mtu asiyeeleweka hivi, nakosa Kiswahili kizuri hapo. Yaani kuna namna wanavyokuchukulia ni tofauti na vile ambavyo moyo wako ulivyo.
Kweli.
Na wanakufanya, okay, niseme wanakuchukulia kama mtu ambaye unataka kuharibika. Yaani kama kwa namna fulani mtu anataka kufanya mambo yasiyoeleweka huko mtaani.
Kweli, ni kweli.
Unanielewa eh?
Ndio.
Hilo ni jambo la kawaida, ni kwa sababu ya kitu ulichokibeba. Unaongea nao wanacheka, hehe, utaona
Ni kweli, ni kweli.
eti atakuwa hivi. Hayo maneno yao yasikusumbue, kwa sababu hayana nguvu ya kuzuia kile Mungu alichokusudia kutokea kwako.
Amina. Amina, amina.
Unanielewa eh?
Amina.
Utaondoka nchini hapa.
Amina.
So unaiona milango ya baraka zako imefunguka sasa.
Amina, amina.
Naona milango ya visa. Umekuwa umestriving na strive, si ndio?
Amina, amina. Amina, ndio.
Milango ya visa naiona ikifunguka kwa siku chache zinazokuja hivi.
Amina. Amina.
Na Mungu atakupeleka, na baadaye hutaweza kurudi huku, utakuja kama kwa kutembea, ila maisha yako hayatakuwa hapa.
Amina mtumishi.
Kuna binti namuona kwenye maisha yako, japo hutaki kuifanya kuwa kitu special.
Ndio.
Nina ushauri tu, usiwe na kasi sana kwa sasa,
Ndio. Ndio.
na mambo mengine uyaweke kando, usubiri kwenye ufocus kwenye destiny ya kuondoka.
Ndio. Ndio.
Hayo mengine yanaweza yakafanyika baadaye.
Amina, amina.
Sawa eh?
Amina mtumishi.
Ni atakufaa kwa siku za baadaye, lakini kwa sasa usiongeze sana bidii, usifanye mambo mengi yale yaliyokuwa yanaendelea huko nyuma. Tulia, kaa kwa Mungu na umtake Mungu kwa kipindi hiki, kwa sababu katika kule kusubiri, Mungu anasubiri kuona ile hali yako ya kujitenga na vitu vingine, ili milango mingine ifunguke.
Ndio.
Unanielewa eh? Kiswahili changu si unakielewa?
Ndio mtumishi. Ndio, ndio.
Ukijitunza vizuri, ukisubiri Mungu afanye, atatimiza yote na utaona milango yote ninayozungumza yatatokea. Utaenda nje kwa namna itakayowashangaza watu.
Amina, amina mtumishi. Napokea. Amina.
Sawa eh?
Ndio.
Na utakachokifanya, jambo kubwa ambalo unatakiwa kufanya, unatakiwa ujenge uhusiano mzuri sana na baba yako.
Ndio. Ndio.
Unachoongea unakielewa?
Naelewa.
Baba yako yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Unajua mambo unayoyapitia wewe ni miongoni mwa mambo ambayo baba yako anayapitia. Baba yako ndani ya moyo anatembea kwa muda mrefu sana na uchungu, ana maumivu mengi, kwa sababu there is a spirit of rejection in your family.
Ndio.
Sitasema mambo mengine kwa sababu ni ya ndani.
Ndio.
Unanielewa eh?
Ndio.
Na hii inampelekea baba yako kufanya vitu vingine ambavyo mnamshindwa kumuelewa, ni kama vile mnamshangaa, kwa nini mzee amefanya hivi? Kwa nini mzee anajikuta anaenda huko, wakati mwingine anakuja akiwa
Ndio.
amejaa, yuko vibaya, si ndio eh?
Ndio. Ni kweli.
Kiswahili changu si unakielewa eh?
Nakuelewa, ni kweli.
Mnasema kwa nini mzee naye hataki kutulia, hataki kufanya hivi? Ni kwa sababu ya frustration. Babako amebeba mzigo mzito ndani ya moyo na hana mtu wa kumponya. Sasa nataka wewe ufanyike kuwa tiba kwa baba.
Ndio.
Tie moyo, tie nguvu, muonyeshe upendo, kwa sababu amepoteza kitu hicho.
Ndio. Ndio.
Amekosa mtu wa kumpenda, mtu wa kumjali, kumuonyesha kwamba ni baba mzuri, mtu wa kumuonyesha uzuri wa kazi alizofanya. Unajua hata kama hajawafanyia vile mnavyofikiri kwamba angetakiwa kufanya, ile presence yake ni moja ya dawa kwenye familia.
Ndio, ni kweli.
Sawa eh?
Ndio.
Hamja recognize presence yake kwenye familia. Hili ni jambo moja ambalo mnatakiwa mlipambanie, mlishughulikie, mlimalize. Baba yenu ana feel kuwa mnyonge, ana feel kuwa mtu aliyetengwa, japo ni baba wa familia, lakini kuna namna ana feel kukosa uhuru wa kukaa kwenye familia. Kuna wakati anawaza kuondoka, aende huku.
Ndio.
Unalijua hili?
Ni kweli, ni kweli.
Unalijua eh?
Ndio.
Kwa hiyo nataka utengeneze hiyo ili baba yako aone fahari katika wewe, kwa sababu ninaiona taa itakayosaidia familia yenu kupitia wewe. Siku za baadaye utakuwa nuru ya familia yenu.
Amina, amina. Amina, amina.
Anza sasa hivi kumjenga baba yako na kumfanya aone kwamba ana mtoto anayejua mambo anayoyapitia, alafu mtie moyo, tie nguvu, jenga mahusiano mazuri na yeye.
Amina, amina. Amina mtumishi.
Amen.